Katika video hii nitakufundisha jinsi gani tunavyoweza tukadesign 3D logo animation ndani ya Adobe After Effects kama hivi unavyoweza kuiona. Uzuri wa tutorial hii nitakufundisha mwanzo mpaka mwisho jinsi nilivyoweza kuachieve kitu kama hiki cha 3D logo lakini yenye muonekano wa glossy, na uzuri ni kwamba kwa 100% nimetumia After Effects pasipo kutumia plugin ama program yoyote tofauti na Adobe After Effects. Lakini nipende tu kukwambia kama ni mara yako ya kwanza umeiona video hii ndani ya platform hii ya YouTube, jina langu naitwa Richstar na siku zote nimekuwa nikifundisha masuala yote yanayohusiana na teknolojia ndani ya creative industry, hasa hasa graphics design. Baada ya mazungumzo hayo machache, bila kupoteza muda, ningependa tuanze somo letu. Cha kwanza kabisa tunabidi tuingize logo yetu ambayo tunataka tuifanyie animations. Na logo unaweza ukaiweka kwa ku double click ama kudrag, lakini mimi nita double click hapa. Baada ya ku double click nitaingia kwenye folder ambayo ina logo yangu ambayo ni hii. Kwa nita double click, nita input. Kwa baada hapo nitatengeneza new composition, na hii new composition nitaipa sekunde 10, afu nitaipa jina logo compositions kama hivi. Baada hapo nita create tena a new composition. Hii nitaipa jina main logo, hivyo hivyo sekunde 10. Na ya mwisho kabisa nitayotengeneza, sio ya mwisho actually lakini ipe jina studio light. Kwa nitaipa jina studio light. Kwa kuanzia tuna composition tatu: main logo, logo composition na studio light. Kwa tutaanza kwanza na kitu kinachoitwa main logo. Kwa nikisha click kwenye main logo nitachukua logo yangu hii nitaiweka hapa hivi. Baada ya kuiweka nitabonyeza sehemu hii ya title action and save, kwa hiyo kuweza kuona kama logo yangu ipo katikati. Kwa hiyo ipo katikati, nitaiscale kidogo kama hivi, labda mpaka 140. Usikalili namba, angalia tu ukubwa kama huu unavyoweza kuona. Baada ya hapo, kingine kinachofuata ni kwenda kwenye logo composition na chukua main logo iingize kwenye sehemu ya composition ya logo composition. Baada ya hapo sasa tunachotakiwa kukifanya ni kuchukua studio light kuiingiza kwenye sehemu ya logo composition. Kwa hiyo kwenye logo composition ndani yake tuna main logo alafu tuna studio light. Sasa kwenye studio light unachotakiwa kufanya ni ku double click. Baada ya ku double click kuna kitu kingine ambacho tunatakiwa tu input ambayo ni faili itakayo act kama studio light. Faili ambayo lita act kama studio light, yani faili ambayo litakuwa linadondosha mwanga kwenye logo yetu, ndo maana yake. Kwa nita double click. Baada ya hapo nita input faili hili. Sasa hili faili nitalichukua nitalidondosha tu hapa kwenye studio light. Hii picha ya studio light unaweza ukaipata kwa kuingia Google na kuandika HDRI studio free downloads kama hivi nilivyoweza kuandika, na unaweza ukaitafuta, na mimi nadhani nili download kitu hiki. Kwa hiyo hii ndio picha ambayo nili download nikaitumia. Kwa baada ya hapo tunachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye sehemu ya effects, na kwenye effects andika kitu kinaitwa motion tile. Kwa nitaandika motion tile ambayo ni hii, nitai double click itaingia sehemu ya picha yetu hii. Kwa unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye output na height na width output. Kwa nitaongeza hizi namba mpaka nitahakikisha imejaa, na nitaenda tena kwenye output height nitahakikisha nako imejaa mpaka juu. Baada ya hapo nitaenda sehemu ya iliyoandikwa tile center. Kwa kwenye tile center nitaweka keyframe, nitaenda mpaka mwisho kabisa wa mwisho wa animation yetu. Hapa kwenye 360 nitaandika tu 1000. Kwa hiyo itakuwa na motion kama hivi unavyoweza ukaona hivyo. Umeona kama hivyo. Baada ya hapo nitaenda sasa kwenye logo composition. Kienda kwenye logo composition nitasema kwamba nataka studio light iwe itumbukie ndani ya logo, main logo composition. Kwa hiyo nitachukua hii main logo Composition nitabonyeza Control D kuduplicate. Kwa tuna moja na tuna mbili. Labda hii kuitofautisha tuipe rangi ya lavender, alafu hizi nyingine tuipe rangi mfano red, alafu hii nyingine tuipe jina, tuipe rangi ya yellow ili uzitofautishe kwamba hivi ni vitu vitofauti, vitatu tofauti. Kwa hiyo nitazima hii, alafu nitaenda kwenye Studio Light, nitasema nataka itumbukie ndani, iji clip mask ndani ya logo ya Bayern Munich. Kwa nitabonyeza hapo. Baada ya kuweka hivyo, sasa kwenye huyu Studio Light kuna vitu tunatakiwa tuvifanye, na kwenye kuvifanya kwake tunafanyaje? Nita double click, nitarudi huku kwenye hii composition, nitaenda kwenye effects, nitaandika fast blur. Kwa fast blur ambayo ni hii, nitaichukua nitaidondoshia hapa chini yake, na kwenye blur radius nitaweka 5. Nikishaweka 5 nitasema repeat. Oops. Usiseme repeat, weka hivyo hivyo. Baada ya hapo tena nitaenda kwenye effects nyingine, ambapo hii effects nyingine itakuwa ni color correction, alafu nitaenda kwenye kitu kinaitwa level. Kwenye level manake nini? Nitataka weusi uwe weusi na weupe uwe weupe. Kwa hiyo nitaenda hii nitapeleka hivi kama hivyo unavyoweza kuona hivi. Baada hapo nitaadi kitu kingine kwenye color correction, nitaenda kwenye curve. Kwa nikienda kwenye curve nitaweka points hapa na hapa na hapa hivi tatu. Kwa nitajaribu kuboost huu weupe na weusi nao kidogo kama hivyo. Sawa, kama hivyo. Kwa tumeweka effects tatu ambapo kuna motion tile, kuna fast blur, kuna levels na kuna curve. Baada ya hapo nitarudi tena kwenye main logo, nitarudi kwenye composition. Hizi zitakuchanganya kidogo lakini usijali. Kwa hiyo nikienda labda kwenye mfano kwenye sekunde mpaka ya let's say twende mpaka kwenye sekunde ya pili. Nikiplay unaweza ukaona hiki kitu kinafanyaje, kina movement kama hivyo. Sawa. Baada ya hapo nitaenda tena kwenye Studio Light, nita search kitu kinaitwa CC Mobilize. Nita double click. Nikiklik CC Mobilize manake inaenda huko kwenye Studio Light. Lakini nitaenda kwenye settings zake, nitasema Mobilize nataka ikae kwenye main logo kama hivyo. Halafu nitabidi nicheze na settings. Sasa kwenye settings sometimes unaweza ukaweka lightness ikagoma, kwa hiyo utajaribu alpha. Ukiona alpha imegoma weka lightness. Kwa hiyo nitachokonoa hizi settings, nitaweka 0 hapa, kisha na hapa nitaweka 0 kama hivi. Halafu nitakachokifanya nitaanza kucheza na setting kuhakikisha kwamba zinakaa katika style ambayo mimi naitaka. Umeona? Kwa hiyo nitajaribu kucheza na hizi settings mpaka kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho nakitaka nimekipata. Kwa mfano tuweke 2 labda kwa 3 kama hivyo. Usikalili, weka namba ambazo unaona kabisa kwamba yes, hapa inakaa sawa. Kwa kama hivyo. Baada ya hapo kingine unachotakiwa kukiweka ni kitu kinaitwa CC plastic. Kwa nitaenda nitaweka CC plastic. Nita double click. Baada ya kuweka CC plastic, nayo nitaenda kwenye surface. Baada ya kuweka studio light nitasema main logo. Kwa nikiweka main logo nitajaribu kucheza nazo settings kama hivyo, naangalia kwamba je, kitu changu kinaonekana vizuri, kwa labda mfano hivi. Sawa. Kwa nikiplay hapa unaweza ukaona nani yetu inaonekana hivyo safi, na kule light ina move. Hapo bado hatujamaliza. Kinachofuata sasa hapa ni kuja kwenye sehemu ya hii main logo, nitaiwasha. Nikishaiwasha nitaenda kwenye blending mode, nitabadilisha kutoka kwenye normal nitasema screen. Kwa hiyo nikiweka screen unaweza ukaona kama hivyo. Lakini kwenye studio light kuna kitu kimoja ambacho nitabidi nikiweke, ambapo nitaenda kwenye effects, afu nitaenda kwenye color correction, nitasema kitu kinachoitwa levels, kwa maana kuweka mambo sawa. Kwa nitajaribu kufanya hivi kidogo iwe na contrast kama hivyo. Yeah, hapo fresh. Kwa hiyo unaweza ukaona Before, after, kama hivyo. Sawa. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya ni kwenda kwenye logo tena. Hapa tutaenda kwenye plastic, tutajaribu kucheza na namba kidogo hizi kama hivi, alafu tutaenda kwenye mobilize tena, na hapo tutajaribu kucheza na namba kama hivyo. Yeah, kama hivyo unavyoweza kuona. Sawa. Kingine ambacho kinafuata hapa sasa ni kuanza kufanya animation ya logo yetu. Tunafanyaje? Tuta create camera, kwa nitaenda nita create camera, nitaweka milimita 50, nitaweka okay. Alafu nita create kitu kinaitwa null object, kwa nitaweka null object, nitaipa jina, hii itakuwa camera controller kama hivyo, hii itakuwa ina control camera. Kwa nitaenda kwenye kamera nitaiselect, kisha nitachukua hii uzi huu nitaenda nitaulinki kwenye huyu camera control, lakini hakikisha inakuwa ni 3D na vitu vyote vilivyopo chini yake vinakuwa katika mfumo wa 3D. Sasa nitaenda kwenye one view hapa, nitaenda kwenye two view. Kwa nini? Nitaweka hivi ili niweze kuona kwamba screen yangu hapa imegawanyika. Kuna screen moja inaonyesha katika active camera perspective, afu hii ya kushoto inaonyesha je, object zangu zinaonekana vipi kamera ikiwa kwa juu. Umeona? Kwa hiyo sasa nimeilinki kamera kwenda kwenye hii object ya camera controller. Kwa maana gani? Kwa maana ujinga wa kamera ya After Effects ni kwamba kwa mfano ukitaka kuirotate, let's say niende kwenye sehemu ya rotation. Ukienda kwenye rotation ina rotate vibaya, yani ina rotate huku ina pani kama hivi, unaweza ukaona. Sasa mimi sitaki hivi, nataka hii kamera irotate hapa hapa kwenye sehemu ya hii object. Kwa mfano nikienda kwenye rotation unaweza ukaona ina rotate hivi hapa hapa ambako object yetu ipo, na hicho ndo kitu ambacho tunakitaka. Kwa baada hapo nadhani umenielewa kwa nini tunatengeneza camera controller. Kwa hii camera controller nitaibadilisha jina, labda nitaweka cyan na hii nayo nitaweka cyan, ziwe tofauti. Kwa nitaenda kwenye kitu kinachoitwa rotation. Alafu baada ya kwenda kwenye rotation nitaenda pia kwenye camera tena, nitaenda kwenye position, nitasema separate dimensions. Nitataka animation yetu ianzie mbali, let's say twende mpaka sekunde ya pili, tuweke keyframe kwenye Z, alafu pia twende kwenye sehemu ya camera control, nitaweka rotation kwenye X na Y, nitarudi nyuma kama hivi. Huyu nitamsogeza mbele kama hivi, awe kama hivi, halafu nitaweka labda hivi kama hivi kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa animation yetu itakuwa inaenda hivi. Let's say tuweke half ili inaenda faster. Unaona kama hivyo. Sawa. Hiyo scene tayari. Tutaenda kwenye kamera, tutabonyeza AA mara mbili kupata kitu kinachoitwa settings za kamera, camera option. Sasa kuna kitu hapa tunataka tukiweke. Kuna kitu kinaitwa aperture na kitu kinaitwa depth of field. Kwa nitawasha depth of field tuweze kuona. Kwa mfano nikiweka full hapa, nikizoom, unaweza ukaona kwa mbali humu kuna blur, ni kwa sababu ya hiyo depth of field. Kwa tunaweza kuicontrol vipi? Kuicontrol kwake tunaenda sehemu imeandikwa focus distance. Kwa nitaenda kwenye focus distance, Nitarudisha nyuma. Unaweza ukaona kwenye top view huku juu kitu kina focus distance kuna box inakuwa ina move. Kwa hiyo hii box inatakiwa ikae pale pale ambapo object yetu ipo, ambapo ni hapa bila shaka. Nitaenda kwenye sehemu ya aperture, nitaongeza kama hivi, unaweza ukaona hapo. Kwa nitaweka keyframe kwenye aperture na focus distance kama hivyo, nitaenda mpaka mwisho na hapo nitabadilisha, lakini kabla sijafika mwisho, labda hapa nitabadilisha focus distance, kwa hiyo itakuwa hivi. Unaona, ya aperture ni izime kama hivyo. Kwa hiyo animation yetu itakuwa hivi. Sawa. Kwa hiyo hapo tumemaliza kwenye scene 1. So utaselect kamera na controller, uta click alt na close bracket ya kulia, kwa nitaweka hivi. Baada ya hapo nitakachokifanya nitabonyeza control D. Kwa hiyo nitabonyeza control D. Baada ya kubonyeza control D nitazimove hizi kwenda mbele huku. Baada ya hapo nitakachokifanya ni kwamba nitabadilisha animation yetu jinsi itakavyokuwa inaenda. Kwa hiyo nitabonyeza U, kibonyeza U nitakuja hapa hivi, nitabadilisha sasa. Labda mwanzo ilikuwa ina rotate hivi, sasa hivi nitasema ikae hivi. Umeona, alafu labda ikae hivi. Sawa, kwa animation yetu itaenda sawa. Kwa hivyo iko fresh, na tuta duplicate tena tupate scene ya mwisho. Kwa hiyo tuta select hizi mbili, nitabonyeza control D tena, nitasogeza mbele kama hapa, na hii ya sasa hivi nitasema iende mpaka kwenye 7. Kwa hiyo nita scale kama hivi mpaka labda kwenye 8. Kwa hiyo nitaenda hapa, nitabonyeza U kama hivi unavyoweza kuona. Nitaenda kwenye sehemu ya Z position, nitaimove mbele hii logo ionekane kama inatokea kwa mbele hivi, alafu nitaenda kwenye rotation kama hivi, alafu oops, kama hivi. Lakini kwenye Z position huyu nitamsogeza mpaka kwenye 8 huku, nitamsogeza, oops, nitachukua hii nitaisogeza, nataka animation ya move ya position iende mbele zaidi. Halafu hapa kwenye hizi za mwisho zinazoishia nitakachokifanya tu nitaweka hapa 0 kama hivyo. Lakini hapo hapo usisahau kufix, kutatua tatizo la focus. Kwa kwenye focus hapa, kwenye focus distance utaangalia huku juu, focus distance ni hapa, inabidi ikae hapa. Kwa hiyo nitairudisha nyuma hii focus distance kama hivi, ikae hapa hivi. Sawa. Kwa hiyo animation yetu ya mwisho hapa kwenye nani hii itakuwa inaenda hivi. Sasa kwa sababu bado ina move, changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo, kwa nitabonyeza AA, nitaenda kwenye sehemu ya kitu kinaitwa aperture, nitaweka keyframe, kisha nitaenda mpaka hapa ambapo nataka iwe imetulia hapo hapa. Okay, focus distance taisogeza mbele hii mpaka kwenye 7 huko. Takuja mpaka hapa hivi kwenye aperture nitaweka 0. Ukiweka 0 maana yake kunakuwa hakuna blur, kwa hiyo ikifika hapa itaenda tu normal kama hivyo. Lakini tukija kwenye Focus, tukija kwenye position ya kamera ambapo ni utabonyeza P, utakuja kwenye Z position, uta select hizi pointi mbili, uta right click, utaenda utasema easy ease, kisha utakuja kwenye graph editor, tutataka speed iende faster, alafu mwishoni iwe inaishia slowly. Kwa hiyo hii nitaishusha hivi, kwa maana huku value ni kubwa inakuwa inaenda faster, huku value ni ndogo inaenda slow. Hivi vitu vyote nimecover kwenye kozi yangu ya After Effects Premium. Kwa hiyo itakuwa ni hivyo kama hivyo. Sawa, lakini pia kitu kingine ambacho tunaweza tukakiweka sawa ni swala zima la kwenye sehemu ya focus distance, nayo itabidi tuifanyie marekebisho kwenye focus distance ambayo ni hii, tutairudisha nyuma kidogo, alafu nayo tutaangalia inaendaje. Sawa, ta right click, tutasema easy ease, nayo tutaifanya iende faster ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa hivyo. Kwa hiyo ta play hivyo. Kwa hiyo tuna scene tatu ndani ya composition moja. Kwa hiyo tuna scene ya kwanza ambayo ni hii, unaweza kuiona hapa inaenda hivyo, scene ya pili inakuja hivi, na scene ya tatu inaenda hivyo ambayo ni ya mwisho. So hapa tunachotakiwa kukifanya, kwanza nitatoka kwenye two view nitaweka one view kama hivi. Tutabidi tutengeneze background ambayo sasa utaweza kuona vitu vinakuwaje. Kwa nitakachokifanya kama kawaida, nita import picha ambayo ita act kama background. Kwa hiyo nitaiweka picha hii ambayo nimei download kwenye Freepik. Kwa nitaichukua nitaidondoshea hapa hivi. Nita scale kidogo, kwa nitaenda scale kidogo tu, si sana. Baada hapo nayo nitaiweka kwenye mfumo wa 3D niweze kuona inaonekanaje, kama hivyo unavyoweza kuona. Sawa. Baada hapo nitaenda kwenye effects, color correct. Nikienda kwenye color correct nitaenda sehemu ambayo imeandikwa hue and saturation, kwa maana hii rangi ni nyekundu, kwa hiyo ukiweka blue hivi inakuwa pendezi sana. Kwa hiyo nitaweka nyekundu ambapo ni hii hapa nyekundu. Baada ya hapo kitu kingine kinachofuata ni kupunguza makali, rangi ni kali sana. Kwa hiyo nitaenda kwenye brightness, ukiongeza hivi maana inakuwa nyeupe, ukipunguza hivi nyuma inakuwa dark kama hivyo. Sawa. Kingine ambacho natakiwa kukifanya hapa ni kuhakikisha kwamba tunaweka hata details nyuma huku. Kwa hiyo tunawekaje details? Nitaenda nitatengeneza new composition, afu nitaita jina details. Details. Hii sasa hivi details nitataka iwe kubwa, kwa hiyo nitaweka 4K resolution, nitaweka okay. Baada ya kuweka 4K resolution, utachora tu kibox kama hivi, unaweza ukaona. Alafu tena nitachora box nyingine kama hivi, iwe nyembamba tu, isiwe nene sana, kama hivi. Baada ya hapo utaenda kwenye effects, utasema blur. Ukienda kwenye blur utaweka fast, utasema repeat edge pixel, utaongeza kama hivyo unavyoweza kuona. Lakini huyu box ya kati ni mnene sana, kwa nitampunguza kama hivi. Sawa. Kwa nitarudi kwenye logo composition yetu, nitaenda kwenye sehemu ya projects, nitaenda kwenye details, nitaiweka juu ya background yangu kama hivi. Baada hapo nao nitasema iwe kwenye mfumo wa 3D kama hivyo. Halafu nitaenda scale kidogo kama hivi, mpaka hapo inatosha. Nitatoka kwenye normal, nitasema multiply, Alafu nitaenda T, nitapunguza opacity, kwa hiyo nitaweka labda mathalan 35. Okay, kama hivi. Sawa. Kwa tutatest tuone inaonekanaje. Okay. Sasa kitu ambapo unachoweza kukifanya hapa ni kwamba background huku imepotea, kwa unaweza ukatengeneza new solid. Ukishatengeneza new solid, utapick rangi hii nyekundu, utaweka okay, utaishusha chini kabisa ili wakati ile inaonekana kule isilete shida. Sawa, sasa tuna changamoto moja hapa. Changamoto yetu ni kwamba logo yetu iko flat, haionekani kama ni logo kweli. Sasa tunatakiwa tufix hilo tatizo. Kwa tuna fix vipi? Nitafanya hivi, nitaenda kwenye main logo ambaye ni huyu. Nitachukua hizi zote, 1, 2, 3. Nitaenda sema precompose, kwa nitaenda taacha tu precomp, afu mbele nitaweka logo kama hivi, nitaweka okay. Nitarudi kwenye logo composition hii, nao nitaibadilisha itakuwa 3D hivyo. Kwa tuna logo yetu hii. Sawa. Sasa hapa tunachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye P, bonyeza P, nenda position, separate dimensions. Ukienda kwenye separate dimension utaenda kwenye Z position. Ukienda kwenye Z position utabonyeza Alt na utaclick hapa. Manake itakuja kitu kinaitwa expression. Sasa hapa tunataka tuandike maneno yafuatayo. Tutasema index mara moja. Unaweza ukaweka index 05, 01 ngapi, lakini index manake ni index 1 manake nini, au index manake nini kwenye expression ni kwamba unataka kwamba hii layer yangu au composition yangu isogee. Umeona, isogee. Kwa hiyo tunaposema isogee tunasema katika pixel ngapi ndo tunaweka moja, pixel moja. Kwa hiyo umeona nikifanya hivi pap, unaweza ukaona logo yetu imesogea nyuma, ndio maana umeona imepotea, maana background iko juu. Kwa hiyo nitaenda kwenye two view, alafu nitaselect hii ambayo ni layer yetu ya position, ya background, nitazipush kwenda nyuma kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona logo yetu inafanyaje, inaonekana. Sawa, hapo tumemaliza. Tunakuja sasa kwenye logo yetu tena. Sasa tunataka tufanye ziwe 3D, ina depth, yani ina kina. Kwa hiyo nitabonyeza Control D. Lakini kila ninapobonyeza Control D kwa sababu hii layer tuliweka index 1, kwa maana kila tunavocopy na kupaste inasogea hatua moja, ndio maana mwanzo tuliandika index. Kwa hiyo nitabonyeza Control D mara nyingi mpaka nihakikishe kwamba naona kabisa yes kwamba hapa kina kimeongezeka. Kwa hiyo nitabonyeza mara nyingi kama hivi. Ya, kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona imesogea. Lakini kuna layer nyingine hapa ambayo inabidi isogee nayo, kwa hiyo nitabonyeza P kwenye Z, nitairudisha nyuma kama hivi. Ya, hivyo. Sawa. Baada ya hapo sasa unaweza kuona tuna logo nyingi hapa tumeziduplicate, lakini tunaweza tukaziselect hizi zote alafu tukaenda kwenye kidude hiki tukaklik hivi tap, alafu tukabonyeza na hapa hivi, manake tumezihide layer nyingine zipo lakini tumezificha. Kwa logo inaonekana ni moja. Kwa hiyo nitarudi tena kwenye view ambayo ni moja kama hivi na nitabonyeza play uweze kuona. Kama unavyoweza kuona sasa, changamoto moja ambayo tunakutana nayo hapa ni kwamba ukiangalia hii logo yetu ni kana kwamba inaelea hivi, haijagusa background, so inaonekana sio realistic. So ngoja tu fix hii tatizo. Nitabonyeza hapa ku unhide layer zote. Nitaenda kwenye layer ya chini kabisa, nitabonyeza tena Control D, kisha bonyeza Control D, Nitabonyeza button ya solo ambayo ni hii. Kwa hiyo solo maana yake layer zote zinakuwa zimezimwa, inabaki hiyo layer husika. Nitaenda kwenye effects ambapo nitaenda nitaweka effects moja inaitwa fill. Kwa hiyo nitaenda fill, nita double click. Kienda fill kwenye double click nitabadilisha rangi, nitaweka nyeusi kama hivi. Baada ya kuweka effects ya fill na kuchagua rangi, kinachofuata ni kuweka a fast blur ili kutengeneza blur fulani. Kwa nitaweka fast blur hii, nitaongeza radius kama hivi. Radius nitaweka 10. Kingine nitakachoweka nitasema drop shadow. Drop shadow kama hivi, nita double click, kisha weka drop shadow kwenye distance nitaweka 10 kama hivi. So nita unsolo kama hivi unavyoweza kuona. Sasa nikizima hii unaweza ukaona utofauti uliopo, kwa maana hii ya sasa hivi kidogo kuna kivuli kama unavyoweza kukiona. Sawa. Kwa hiyo labda hapa nitaweka 15 tuone. Ya, kama hivyo. Kwa hiyo ukienda mbele unaweza ukaona kunakuwa na kivuli kama hivyo, na actually logo yetu inaonekana kama imegusa kweli. Kwa hiyo nitaenda hapa, unaweza ukaona nani yetu inaishia huku. Kwa unachokifanya ni kwenda kwenye hii layer ya details. Ikifika kwenye engo hii nitasema scale. Hivi ni vitu ambavyo sio lazima sana kuvifanya kwa sababu inategemea na wewe arrangement ya layer yako hiyo, kama hivyo uweza kuona. Sawa. Kwa hiyo uzuri wa animation hii ni kwamba unaweza ukabadilisha logo nyingine tofauti na hii kwa urahisi zaidi, kwa maana ukienda mfano kwenye projects, ukaenda kwenye main logo, kama logo ni hii unaweza ukaamua kubadilisha. Kwa mfano kubadilisha, utaenda kwenye composition ambayo imeandikwa main logo, uta double click. Kisha double click unaweza ukaona mwanzo ilikuwa hivi na sasa hivi tumeweka hivi. Kwa maana tu unachukua logo yako kama ni hii, una input hapa, mambo yanaenda, na ukija huku kwenye composition unaweza ukaona kwamba logo yetu inavyoonekana kama hivyo. Kwa hiyo ni rahisi sana, na iwe rahisi zaidi siku zote kumbuka kuorganize project yako vizuri baada ya kufanya animation. Kwa maana gani? Uta create new folder, kisha utalipa jina, utasema composition na kama hivyo, labda utaandika 01 composition. Kwa baada hapo utachukua composition zote na kuziingiza kwenye folder lako hili, na baada hapo utachukua labda hizi faili zote hizi utaziselect, kisha utazitengenezea folder, alafu utasema labda hii folder litaitwa footage. Umeona, na folder la tatu labda utalipa jina solids. Kwa hiyo kama hivyo unaweza kuona, yeah. Kama hivyo unavyoweza kuona hizi una control. Kwa hiyo hata project yako hii ukitaka baadaye kufanya editing inakuwa rahisi, maana yake unaenda kwenye compositions, unaenda kwenye main composition, unabadilisha logo. Asante sana kwa kuangalia tutorial hii. Natumaini utakuwa umejifunza vitu vingi sana, lakini itakuwa ni vizuri zaidi ukasubscribe, ukashare video hii pia kwa watu ambao Wanatamani kufahamu ama unaamini itawasaidia katika kujifunza kwao. Asante sana.